8 ya mwezi wa kwanza 2018. Karibu sana katika kurasa za mwisho ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam zaibana pumzi Simba, na habari nyingine nasema pasi ya tamba kuwaweka mfukoni Chirwa ajibu. Gazeti jingine, gazeti Nipashe katika ukurasa wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba vs Yanga Mapinduzi Cup, kocha Juma asema URA hawatoki leo. Basi kumalizia kusoma habari hiyo, nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Messi rekodi 9 zinazomsubiri. Habari nyingine katika gazeti nasema Conte asema Mourinho bwa mdogo tu. Na habari nyingine nasema Griezmann atengewa afungwa kamba Real Madrid. Na habari nyingine nasema Arsenal yamrudia Evans West Brom. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mikononi mwa URA. Diamond kufungua Wasafi TV redio. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 29. Acosta aifungia Atletico alimwa kadi. Habari kamili katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili. Yaota nusu fainali dash dash. Ni ipi ya Simba au nani? Bila shaka itakuwa ni Simba yaota nusu fainali katika kombe lile la Mapinduzi. Serikali yaingilia kati sakata la Alphonce Simbu. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania. Mtanzania leo Jumatatu linapambwa na habari kubwa inayosema Kombe la Mapinduzi leo, Simba hasira kwa Waganda kuikabili URA. Juma asema lazima kieleweke amani. Na habari nyingine anasema Philippe Coutinho kimeeleweka Barcelona. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema hasira zote URA leo, Tambwe Ninja hoi, Conte amcharura Mourinho. Habari nyingine anasema Azam yadhamiria ubingwa, Hughes afukuzwa Stoke. Hughes afukuzwa Stoke. Huyu ni kocha Mark Hughes amefukuzwa katika timu ya Stoke City. Kama kawaida ya makocha kwamba wanaajiriwa ili wafukuzwe. Gazeti Bingwa gazeti mahususi kwa habari za michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chirwa atinga Zenji kuipa Yanga ubingwa. Simba mwenye njaa vitani leo. Tatizo si mfumo ni hili. Kipigo cha 1-0 kwa Simba dhidi ya Azam. Kipigo cha 1-0 Simba. Tatizo si mfumo ni hili. Basi tatizo ni lipi hilo? Nunua gazeti lako la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nini? Habari nyingine nasema Chirwa atinga Zenji kuipa Yanga ubingwa. Lwandamina naye afanya mambo kwa simu. Yanga yashinda tena Mapinduzi leo kuvaana na Singida United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Madrid wafanya mchezo na Ronaldo. Mourinho ausogeza kwa Fred wa Brazili. Ajisogeza Mourinho ajisogeza kwa Fred wa Brazili. Na gazeti Bingwa lina upande wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema umesikia Conte amuita Mourinho mtoto na mnafiki. Arsenal yachapwa 4-2 yavuliwa ubingwa FA. Na habari nyingine nasema Star kurudi Anfield saa chache baada ya kuondoka. Hawa Madrid wanafanya mchezo na Ronaldo. Na habari nyingine nasema Bayern wasema Vidal haendi Chelsea. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kwasi kazidi kunoga Simba. Mrundi ataka msaidizi kuwavaa Waganda kibabe. Mikwara ya Mourinho usipime aisee. Na habari nyingine nasema Sanchez kuuzwa kwa masharti. Lazima mtu apigwe tu amani. Lwandamina atoa ofa 5 mezani achomoa. Lwandamina ana ofa 5 mezani achomoa. Kwamba na maana amepewa ofa za kwenda kufundisha timu zingine tofauti tofauti 5 na yeye amekataa. Upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema deal done, Coutinho sasa rasmi Barcelona. Na habari nyingine nasema namtaka Ken jipange.
Gazeti la Jangwani lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa, polisi wazuia mkutano Yanga, matajiri sita wavamia Zanzibar, viongozi wa matawi wakutana kutaka Manji arudi. URA wasema Simba hamtoki aibu yenu, Simba hamtoki aibu yenu. Chirwa arudi bila malipo. Na upande wa mwisho gazeti hili linasema hakuna pengo, Riyad Mahrez aziba pengo la Coutinho Liverpool. Hilo ni gazeti la Jangwani ndio linahitimisha magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.